Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa Mungu tumekuona katika ibada ya asubuhi, na sasa tena Mungu naenda kusema nasi kwa upya katika ibada ya mchana huu, na kila mmoja mfalme atakayekuwa anaangalia somo hili, naomba uwepo wako ukamzukie na neema yako ikamfunike popote anapokuwa, na nuru yako Mungu ikamwangaze kwa upya ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo, nitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nikiomba na kuamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Amina. Somo letu linasema uwezo wa Mungu juu ya changamoto. Uwezo wa Mungu juu ya changamoto. Na kiini cha somo letu ni siri ya kushinda vita au vikwazo. Tunajikita hapo kwamba kuna siri gani ambayo tunaweza tukaitumia tukaweza kushinda vita ama tukaweza kushinda vikwazo. Na maandiko yetu ni kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari mmoja tu wa 45. Na naomba mtu wa media ata display hapo mstari. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Somo ni uwezo wa Mungu juu ya changamoto. Uwezo wa Mungu juu ya changamoto. Na kiini cha somo letu ni siri ya kushinda vita ama vikwazo katika maisha yetu. Sasa maandiko yanasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambao umewatukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo limekuwepo pia asubuhi kwenye ibada ya wanafunzi na maandiko, lakini ndio somo ambalo pia Mungu alinipa, na ni somo ambalo lina pointi mbili tu, pointi mbili tu. Pointi ya kwanza inatoka kwenye kweli ya Biblia ya somo letu, na inasema ushindi unakuja kama matokeo ya imani katika Mungu. Ushindi unakuja kama matokeo ya imani katika Mungu. Kwa hiyo tunamuona Daudi ambaye alikuwa ni mtoto mdogo kipindi hicho, alikuwa ni kijana mbichi kipindi hicho, lakini Daudi anakutana na hali ambayo inamwazisha. Anakutana na vita iliyopangwa kati ya taifa teule na watu ambao hawana sifa ya kuwa na Mungu, watu ambao wanaitwa hawajatahiriwa, Wafilisti. Kwa Daudi anaenda pale ambapo vita imepangwa, na akiwa na siri ya uwezo wa Mungu wa kuweza kumsaidia yeye anayo kwenye moyo wake, lakini anawakuta watu ambao wana Mungu lakini hawamjui Mungu vizuri. Kwa hiyo kushinda kwetu hakumaanisha kwamba tukiwa na Mungu tutashinda. Unaweza ukawa na Mungu na Mungu akakuacha ukashindwa, kwa sababu Mungu ana vigezo vya kumtumia mtu na Mungu ana vigezo vya kumfanya mtu ashinde vita. Yaani kuona Mungu ndani mwingi sana amejaa, sio kwamba ndio Mungu anatumika kwa njaa. Mungu anataka wewe, Bwana asifiwe sana, uweze kujipambanua na uweze kumfanya Mungu afanye maajabu. Kwa hiyo maajabu mengi ya Mungu yanakutegemea wewe, hayamtegemei yeye. Yeye ameachilia nguvu yake na yeye ameachilia uwezesho wake ndani yako, lakini wewe kama mwanadamu unamruhusuje Mungu afanye kazi yake? Wengi tumemfunga Mungu pamoja na uweza wake. Wengi tumemfunga Mungu asiweze kutusaidia. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Yaani Mungu yuko nje na mtu anatembea pasipo huyo Mungu. Lakini Daudi ana siri moja, alijua siri ya ushindi katika vita yake. Ya kwamba siri ya ushindi katika vita yangu ndio hiyo hapo, ya kwamba chochote kilichoko mbele yako kinakuijia kwa namna yake, lakini wewe kiendee kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ushindi wetu unaanza na kuamini, hauanzi na vingine. Na imani unakuwa na uhakika kwamba Mungu atanisaidia, Mungu atanitokea, Mungu ataniwezesha, Mungu atanitetea, Mungu atanitokea. Na Mungu anapokutazama anatenda jambo kwa sababu umemwamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ushindi unakuja kama matokeo ya imani. Hakuna ushindi ambao uko nje na matokeo ya imani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo changamoto zozote za maisha na hali yoyote unayopitia katika maisha yako, lazima ujue ya kwamba yuko Mungu mwenye uwezo mkubwa juu ya kila changamoto, na huyu Mungu anataka tu utambue yupo na umtambulishe kwenye changamoto. Wengi hatumtambulishi Mungu kwenye changamoto.
Wengi tunamlaumu Mungu, lakini changamoto yako hujawahi kumtambulisha Mungu juu yake. Kuna mtu wa Mungu anaitwa Eliya. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa kweli alikerwa na hali ya mazingira aliyokuwa anaendelea. Anaona watu wanaamini miungu, anaona watu wanaabudu miungu na Mungu aliye hai amesahauliwa. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya Eliya, lakini Eliya akataka Mungu akae kwenye nafasi yake na Mungu ajitukuze. Kwa akaandaa mazingira ya Mungu wake kuthibitika na kudhihirika. Mengi unayokwenda nayo huandai mazingira ya Mungu kuthibitika na Mungu kudhihirika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Eliya alikwenda kwanza akaomba sana kwa Mungu. Na naamini pia Daudi maisha yake yote alikuwa ni maisha ya kumwomba sana Mungu. Alikuwa akimtafuta Mungu amsaidie, alikuwa akitafuta Mungu amuokoe, alikuwa akitafuta Mungu amtegemeze. Na ndio maana anapokutana na simba anamlalua simba, anapokutana na dubu anamlalua dubu, kwa sababu maisha yake Daudi alikuwa ni maisha ya kuomba. Na wapi? Polini. Inatakiwa tutengeneze mahali pasili na Mungu wetu, mahali ambapo tunaongea naye barazani pake, mahali ambapo tunakutana naye ikiwa ni nje ya watu kutuona, mahali ambapo tunazungumza naye na kulia sana mbele zake na kumwambia Mungu nisaidie, na kumwambia Mungu nitetee, na kumwambia Mungu nitokee, ili inapokuja changamoto tumudhihirishe Mungu kwenye changamoto. Jenga madhabahu yako ya siri na Mungu. Yesu anaambia watu, hata unapofunga usifunge kwa kuonekana. Kuna maombi tunafunga tuonekane kuatia moyo watu, lakini kuna maombi inatakiwa wewe ukazame na Mungu wako, potelea kwa Mungu ili unapokuja kule unakuja na majawabu. Baada hapo unaitangazia dunia unachokitaka. Kwa hiyo mtu wa Mungu Eliya anafika sehemu anaambia watu, kusanyeni wote manabii wote wa Baali, wakusanye. Nikusanyeni manabii wa uongo wote wakusanya pale. Na baada hapo akamwambia, jamani, na ijulikane Mungu wa kweli ni yupi. Bwana asifiwe sana. Kati ya Mungu Jehova na Mungu wa Baali ijulikane. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu anamweka Mungu katika nafasi ya kudhihirika. Ni changamoto lakini amemjua Mungu. Ni changamoto lakini anataka Mungu adhihirike. Ni changamoto lakini Mungu anatakiwa athibitike. Na mimi nataka nikwambie, yuko Mungu anayeweza kutatua kilio chako. Yuko Mungu anayeweza kutetea, yuko Mungu anayeweza kupigania, na haijalishi changamoto ulionayo, Mungu anaweza. Haleluya, Mungu anaweza. Kwa hiyo mwamini sana Mungu ili upate matokeo ya yale unayohitaji kwa Mungu, kwa sababu imani yetu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Tunapokosana na Mungu, Mungu hawezi akatusaidia. Jambo la pili katika hili somo linatoka kwenye application ya somo hili, nasema iishi kweli wiki hii. Anasema anza kwanza kuyashinda matatizo madogo madogo. Anza kwanza kuyashinda matatizo madogo madogo. Unapokutana jaribu la saba, Bwana asifiwe sana, ukalishinda lile jaribu. Unapokutana jaribu la carry over, ukalishinda lile jaribu. Unapokutana jaribu la mtaji ukatika, ukalishinda lile jaribu. Unapokutana jaribu la kufilisika, ukalishinda lile jaribu. Kwa anasema anza kuyashinda mambo madogo madogo, kisha utashinda vita kubwa zaidi. Kubwa zaidi. Daudi alianza akakutana simba. Japo simba kwa kweli sio tatizo dogo. Bwana asifiwe sana. Yaani ukikutana na simba unaweza wewe mwenyewe unaweza ukapotelea huko. Simba sio tatizo dogo. Kwa hiyo mtu wa Mungu alikuwa amejaribu kushinda mengine, mbweha wadogo wadogo aliwashinda. Amina, sema amina. Ngedere aliwashinda, sema amina. Lakini baada hapo anakutana na simba. Simba sio wa kuombea. Simba anaweza akatua humu ndani na msimbakize chochote hapa. Yaani kila mmoja akatawanyika asikumbuke mchungaji. Simba sio jaribu dogo. Kwa hiyo mtu alizoeshwa na mambo madogo madogo kwanza, anashinda moja baada ya jingine. Bwana asifiwe sana. Inafika sehemu misuli yake ya ndani imeimarika, ana uwezo wa kushinda mambo makubwa. Na nawaambiaga Mungu akikupenda sana anakutia kwenye majaribu makubwa mno ambayo wewe mwenyewe unajua kabisa hapa nikikaa vibaya na paralyze. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya msongo wa mawazo uliokuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu majaribu ya mpendo wa Mungu ni mazito mno. Kamwambie Ibrahimu, Mungu alikujaribu vipi? Mungu alimjaribu Ibrahimu kwa majaribu mazito sana kwa sababu alimpenda sana. Kwa hiyo lazima uanze kushinda mambo madogo madogo. Unapokutana leo na changamoto ya deni ya shilingi 3,000 na hauli, lazima ujue kwamba kuna siku unadaiwa milioni 3 na unawezekana ukaondoka duniani.
Ukaondoka usijue unakokwenda. Bwana asifiwe sana. Jaribu kubwa, kwa sababu kuyashinda majaribu madogo madogo. Na mimi nawaambieni kabisa, usidhulumu hela ya mtu. Bwana asifiwe sana. Kwani kwa sababu Mungu hatakuacha wala hataacha kufuatilia. Lazima ukilie, lazima uongee, lazima uzungumze. Kama ni kusamehewa, samehewa, lakini umeweka mambo vizuri. Haleluya, pendwa katika Bwana. Kwa hiyo ili uweze kuona ushindi wa Mungu kwenye mambo yako na kwenye changamoto zako, anza kushinda changamoto ndogo ndogo, changamoto za ujana wako, changamoto za ubinti wako, zile changamoto shughulika nazo, na ukisha kuisha kuzishinda, zile kubwa zinazokuja itakuwa ni chakula chako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yupo kukusaidia, na uwezo wa Mungu uko juu yako, juu ya changamoto ya kila aina, na siri ya kushinda kwako ipo kwenye jina la Bwana Mungu wako. Daudi alijua siri ile. Alijua mimi siwezi chochote. Wanampa mavazi ya kivita, anasema jamani, haya mimi siyawezi. Anapewa vitu vya kumsaidia, anasema jamani, hivi mimi siviwezi. Namna yako ya kushinda vita sio namna ya mwingine ya kushinda vita. Bwana asifiwe sana. Wewe tembea na uwezo wako, wewe tembea na hali yako, wewe tembea na namna yako. Wakati wengine wanapata upendeleo, achana nao. Mungu ana majira yako, ana muda wako, kwa sababu huyu Mungu anatupenda kuliko kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa amini Mungu katika maisha yako. Amini Mungu unapoendelea na maisha, kwa sababu Mungu hajawahi kumtupa mtoto wake. Mungu yupo kumsaidia mtoto wake, na Mungu anakusaidia kwa sababu anakupenda upeo. Haleluya. Ninaenda kumalizia kwa neno moja, na baada hapo nitaenda kukuombea. Ukisema mimi sina changamoto, unakuwa unajidanganya. Kila mmoja anayo changamoto yake, na kila mmoja ana eneo lake ambalo ni la moto kwenye maisha yake. Na hata unapojaribu kuongea hapa, kuna kitu kabisa ndani yako unaona kabisa, jamani, mimi kwa hiki najisikia moyo unatikisika ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anatiwa mahali pale pa changamoto, mahali pa makutano na jambo gumu na zito usiloliweza kwa nguvu zako. Kuna mambo unaweza kwa nguvu zako, ila kuna mambo huwezi kwa nguvu zako. Hauwezi kwa nguvu zako. Lakini Mungu yupo kukusaidia yale usiyoweza kwa nguvu zako, akuwezeshe kwa nguvu zake. Na Mungu akisimama kukuwezesha, anawasababisha watu wote wajua aliyekuwezesha ni yeye. Bwana sasa, kwa Mungu anaacha vitu wakati mwingine nasimama vinaharibika kabisa. Yaani kama ni mtaji, unaona mtaji wako umeyoyoma, haupo kabisa. Kama ni swala sio, unaona kabisa ndio kabisa, hakuna kabisa. Kama ni kamchuko, unaona ndio hakapo kabisa, lakini Mungu yuko mle mle. Bwana sasa yuko mle mle na anatembea na anajua anachokifanya. Anajua anachokifanya. Lakini mwana wa Mungu ana siri moja tu, aitambue nguvu ya ndani yake, halafu aikabili nguvu inayomkabili kwa nje. Bila kutambua ile nguvu iliyoko ndani yako, huwezi kupata courage ya kupambana na changamoto inayokukabili. Biblia inasema atukuzwe Mungu katika kitabu cha Efeso 3:20, atukuzwe Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo wala tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Ndani yako upo uweza mkubwa mno, ndani yako iko mamlaka kubwa mno, na hakuna kisiki kitakachosimama mbele yako, hakuna chochote kitakachosimama mbele yako kikaweza kushinda. Mteule wa Bwana umetangazwa kushinda msalabani. Yesu alipopigwa alitangaza imekwisha. Niko hapa ukwambia imekwisha kuwa mwamini Bwana, imekwisha fanyika mwamini Bwana, lakini lazima uiambie changamoto, ewe changamoto sikia, unaniijia kwa fumo na mkuki, ninakuijia kwa jina la Bwana, mimi nitakuwa hivi, mimi nitabarikiwa, mimi nitaongezeka, mimi nitafaulu, mimi nitaneemeka, mimi nitatawala, mimi nitainuliwa. Huyo Mungu akiona moyo ule anakubariki. Haleluya. Unaweza simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Natamani Mungu asimame na maisha yako.
Tunapoanza majira mengine tena, Mungu asimame na maisha yako. Kwa kweli kabisa kuna mambo mengi sana hatuyawezi kwa nguvu zetu. Tunahitaji neema ya Mungu. Daudi alijua nguvu zangu nikitegemea hazitaniokoa na Goliati. Daudi alijua uwezo wangu nikiutegemea hautaniokoa na adui huyu. Adui huyu ana silaha nyingi sana, lakini mimi nimepewa silaha moja tu. Nimepewa jina la Bwana wa majeshi. Na wewe mchana wa leo, hebu mwendee Bwana wa mabwana, hebu mwendee mfalme wa falme, mlilie yeye, mwambie nisaidie, mlilie yeye, mwambie nitokee. Ninakuhakikishia mchana huu ya kwamba Bwana atendaye maajabu atatenda maajabu kwenye maisha yako. Bwana atendaye maajabu atatenda maajabu kwenye masomo yako. Ukiamini inawezekana, amini tu ya kwamba inawezekana kushinda, inawezekana kufaulu tena, inawezekana kuinuliwa tena, inawezekana kutendewa tena, maana yupo kwa ajili yetu. Ametupa jina lipitalo majina yote, ambalo ukiliitia unaponywa,